Na kusalimu kwa jina la Bwana, mtu wa Mungu. Na kushukuru wewe mtazamaji ambao unaendelea kunifuatilia katika channel yako nzuri kabisa, ikiwa ni siku nyingine tena Mungu ambao amenipa kibali na neema. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu na kurudisha utukufu mbele zake. Pia nakushukuru wewe ambao unaendelea kunifuatilia. Na kabla tujaingia kwenye somo letu, tunaweza tukaanza kwa maombi ili tuweze kuendelea. Bwana Yesu, nakushukuru Mungu mwenye mamlaka, asante kwa kuona neema yako. Tazama Bwana, ni wakati mwingine tena uliotupa kibali na neema kuwepo nyumbani mwako. Nasi watoto wako tumekuja kujifunza Bwana maneno yako yaliyo mazuri. Najua katikati yetu umeliweka neno lako ili upate kutufundisha. Nami ninayakabidhi yote mikononi mwako nikiomba na kuamini. Amen. Basi wakati huu wa leo nimekuletea tena somo zuri, somo ambalo lina kichwa cha ujumbe kinachosema mpe Mungu wako ibada ya kweli ili upate kibali mbele zake. Amina. Mpe Mungu wako ibada ya kweli ili upate kibali mbele zake. Na katika somo hilo tunaenda kusimamia kitabu cha Ayubu sura ile ya kwanza kuanzia mstari ule wa kwanza mpaka pale wa sita, kisha tutaendelea na mistari mingine, lakini andiko letu kuu la kusimamia ni Ayubu sura ile ya kwanza mstari ule wa kwanza mpaka wa sita. Nami nitasoma kama ilivyoandikwa na Biblia. Inasema hivi: palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Kisha walizaliwa kwake wana saba na binti watatu. Mali yake nayo yalikuwa ni kondoo 7,000 na ngamia 3,000 na jozi za ng'ombe 500 na punda wake 500 na watu wa nyumbani wengi sana. Basi hivi mtu huyu alikuwa ni mkuu sana kuliko watu wote wa upande wa mashariki. Nao wanawe huenda na kufanya karamu katika nyumba ya kila mmoja. Sorry, nitarudia. Nao wanawe huenda na kufanya karamu katika nyumba ya kila mmoja wao. Nao wakatuma na kuwaita maumbu yao watatu ili waje kula na kunywa pamoja nao. Basi ilikuwa hapo hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa. Kisha akaamka asubuhi na mapema na kusogeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu yao wote ilivyokuwa. Kwani Ayubu alisema, yumkini kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao. Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote. Ukisoma mstari ule wa sita unasema kwamba, na ndio mstari wangu wa muhimu kabisa kusimamia, ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihuzurisha mbele za Bwana. Shetani naye akaenda kati yao. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku humo. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Amina. Ukumbuke kichwa cha somo nilikuambia, mpe Mungu wako ibada ya kweli ili upate kibali mbele zake. Nami nimekuletea kichwa cha somo hili nikiwa na maana hii. Duniani humo kuna ibada za kila namna. Duniani kuna watu wengi ambao wanafanya ibada nyingi. Wengine wanafanya ibada za swala mpaka tano wakitegemea labda kwa namna hiyo ndo wanaweza wakawa karibu na Mungu. Wapo wengine ambao wanafanya ibada za mizimu yao. Wengine wanafanya ibada za matambiko ya kila namna. Lakini ipo ibada moja ya kweli ambayo Mungu anaitaka ndani ya moyo wa mtu. Haijalishi mazingira ulionayo, haijalishi hali ulionayo, lakini Mungu anachokihitaji kwako, umpe ibada ya kweli ili upate kibali mbele zake. Nami napenda kusoma kitabu hiki cha Ayubu kwa sababu Mungu anatuweka wazi kwa habari ya mtu wake Ayubu, ya kwamba alikuwa ni mtu mkamilifu, mtu mwelekevu, mwenye kwenda katika njia Mungu aipendayo. Na sikiliza nikwambie mtu wa Mungu, katika kumpa Mungu ibada ya kweli ndipo kwenye mazingira ambayo Mungu anafanya namna tofauti tofauti, ndipo kwenye mazingira ambayo Mungu anakubariki, ndipo kwenye mazingira ambayo Mungu anakuinua kutoka viwango kimoja na kukupeleka kiwango chengine.
Inawezekana bado hujanielewa vizuri, mtu wa Mungu ambaye unanifuatilia sasa hivi. Sikiliza nikwambie, usiku wa leo nimekuletea jumbe hii kwa maana kabisa, ili ipate kukusaidia kukutoa katika shida ulionayo ama matatizo ulionayo. Sikiliza nikwambie, unapompa Mungu ibada ya kweli katika njia yoyote ile ama kwa namna yoyote, Mungu hawezi akakuacha kama ulivyo. Na kuna kila sababu ya mwanadamu kumpa Mungu ibada ya kweli. Inawezekana ni kweli ulitoka katika kabila lenu, kuna mizimu, kuna matambiko na kila namna ambayo ulikuwa unafanya ibada. Inawezekana ni kweli umesikia watu wengi waliofanya ibada za namna tofauti. Kuna watu ambao wanaabudu ng'ombe, kuna watu ambao wanaabudu misitu, kuna watu ambao wanaabudu milima. Lakini jioni ya leo nimekuletea ibada ya kweli ambayo ni ibada ya kumtukuza Mungu aliye juu, ibada ya kumpa sifa na utukufu Mungu aliyekuumba wewe mwanadamu. Na hiyo ndio ibada ya kweli katika dunia hii. Hakuna ibada nyingine ya kufananishia na hiyo. Sikiliza nikwambie, ukisoma katika kile kitabu cha Yohana sura ile ya 4 mstari wa 23 mpaka 24, Biblia inaniambia ya kwamba waabudio halisi watamwabudu Bwana katika roho na kweli, maana imewapasa kumwabudu Mungu katika roho na kweli, kwa kuwa huyo Mungu ni roho. Sikiliza nikwambie, ama nikueleze vizuri ili tupate kuelewana. Inawezekana haukufahamu nini ambacho Biblia imeongea. Mungu anasema ya kwamba waabudio halisi watamwabudu katika roho na kweli. Ni kwa nini anatamka kwamba waabudio halisi watamwabudu katika roho na kweli? Maana kuna sehemu ya Biblia inasema kwamba wapo wengi ambao wananiabudu midomoni mwao, lakini mioyo yao ipo mbali na mimi. Amen. Haleluya, mtu wa Mungu. Naongea na mtu hapo ulipo. Sikiliza nikwambie, mpe Mungu ibada ya kweli ili upate kibali mbele zake. Ukisoma vizuri habari za Ayubu, unamwona Ayubu alikuwa mtu mkamilifu, mtu ambaye alimwelekea Mungu katika njia zinazofaa, mtu ambaye alifika wakati anatoa mpaka sadaka ya kuteketezwa, akiwatakasa watoto wake, akiwaza inawezekana watoto wangu mioyoni mwao ama katika mawazo yao kuna namna walimkosea Mungu wao wenyewe pasina kujua. Manake ni mtu ambaye moyo wake ulijawa na toba, ni mtu ambaye moyo wake ulijawa na kumpenda Mungu. Hakuna mtu ambaye anatoa ibada iliyo ya kweli na halisi kama hajampenda Mungu. Haleluya. Haleluya, mtu wa Mungu. Sikiliza nikwambie, ibada ya kweli ikikaa ndani yako, kuna mabadiliko ambayo yanaweza yakatokea katika tabia ulionayo. Ibada ya kweli ikikaa ndani yako, kuna namna ambayo Mungu anakuvusha viwango vya utukufu. Ibada ya kweli ikikaa ndani yako, kuna namna ambayo Mungu anakuondolea makunyanzi na mawaa ndani yako. Walio na ibada ya kweli wana upendo wa kweli ndani yao. Walio na ibada ya kweli wanamtolea Mungu sadaka iliyo nzuri. Walio na ibada ya kweli wanafika wakati wanamkumbuka hata jirani yake. Walio na ibada ya kweli wanafika wakati wanajitoa kwa ajili ya Mungu. Inawezekana upo hapo umekaa saizi katika TV yako, ama umekaa na simu yako, ama unafuatilia mitandao ya kijamii na unalifuatilia somo ile ambayo nakuletea sasa hivi, ukawa bado hujanielewa vizuri kile ambacho nakihubiri. Sikiliza nikwambie, ukimpa Mungu ibada ya kweli, amini ya kwamba kuna viwango vya utukufu ambao Mungu vitaingia ndani yako. Ukimpa Mungu ibada ya kweli, amini ya kwamba kuna baraka ambazo haziwezi kukuacha. Maana Daudi anasema ya kwamba nilikuwa kijana, sasa ni mzee, sijawahi ona mwenye haki ameachwa. Nini haki ambayo anaizungumzia? Anazungumzia haki ya mtu ambaye amempa Mungu ibada ya kweli. Anamzungumzia mtu ambaye ameufungua moyo wake akampa Mungu ibada. Anazungumzia mtu ambaye ni mnyenyekevu na mtakatifu mbele za Mungu. Maana Daudi anasema ya kwamba nilikuwa kijana, sasa ni mzee, sijawahi ona mwenye haki ameachwa. Nini haki ambayo anaizungumzia? Anazungumzia haki ya mtu ambaye amempa Mungu ibada ya kweli. Anamzungumzia mtu ambaye ameufungua moyo wake akampa Mungu ibada. Anazungumzia mtu ambaye ni mnyenyekevu na mtakatifu mbele za Mungu. Na sikiliza nikwambie, hakuna ibada ya kweli ndani ya mtu pasina utakatifu. Hakuna ibada ya kweli ndani ya mtu pasina kujitoa kikamilifu mbele za Mungu, pasina kujisacrifice mwili wako na roho yako ukaitoa mbele za Bwana. Na kitu ambacho kinabeba ibada ya kweli ni utakatifu ndani ya mtu. Na maisha matakatifu ni maisha yenye kumpendeza Mungu, maisha ambayo hata Mungu akayatazama anakuona kuwa una haki mbele zake. Nje ya utakatifu hakuna ibada ya kweli.
Hebu tuende kuangalia mambo ya msingi ya kuzingatia, nini cha kufanya ili uwe na ibada ya kweli mbele za Mungu na upate kibali mbele zake. Ama kwa namna nyingine unaweza ukasema sifa za mtu mwenye kutoa ibada ya kweli kwa Mungu wake. Sifa ya kwanza, anatakiwa awe mtu mtakatifu. Sifa ya pili, anatakiwa mtu mwenye kujitoa kikamilifu mbele za Mungu. Sifa ya tatu, anatakiwa mtu mwenye kunyenyekea kikamilifu mbele za Mungu. Unaweza usinielewe vizuri kile ambacho nakiongea. Sikiliza nikwambie, Daudi alipofika wakati akajitoa kikamilifu mbele za Mungu, Mungu alimkumbuka hata katika maombi ya toba yake. Ukisoma kile kitabu cha Zaburi ya 51, unamwona Daudi anajimimina mbele za Bwana kwa habari ya toba. Anamwambia hata mimba yangu ilitungwa hatiani. Anaomba toba kwa habari ya Mungu mahali ambapo alikosea. Sikiliza nikwambie, nini kilimsababisha Daudi akawa anashuka kiasi kile? Ni kwa sababu ibada ya kweli ipo ndani yake. Sikiliza nikwambie, hata Abeli alipotoa sadaka alipata kibali, ni kwa sababu alikuwa anamuelewa Mungu ndani yake, alikuwa na ibada ya kweli ndani yake, na ndio maana ibada yake ama ile sadaka yake ilipata kibali mbele za Mungu. Maana tunapozungumzia sadaka, tunazungumzia daraja la mahusiano ya kumvuta Mungu karibu na mtu. Haleluya! Sijui unanielewa mtu wa Mungu? Tunapozungumzia sadaka ni daraja la kuvuta mahusiano ya mawasiliano ya mtu na Mungu. Hauwezi kuleta mawasiliano mazuri kama hauna ibada ya kweli ndani yako. Huwezi kumtolea Mungu sadaka iliyo nzuri ikaugusa moyo wako kama hauna mahusiano mazuri na Mungu wako. Inawezekana ni kweli ulitamani kumpa Mungu wako ibada ya kweli ili upate kibali, lakini huwezi. Nini kifanyike ndani yako? Cha kwanza, shuka mbele za Mungu kwa kuomba toba na rehema. Maanisha kujimimina mbele za Mungu. Cha pili, kuwa mtu wa maombi wakati wote na majira yote. Kubali kutoa muda wako kwa ajili ya Mungu. Cha tatu, kubali kutumika na Mungu. Na cha nne, kubali kujitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Haijalishi ni kutoa kwa yatima, kutoa kwa wajane, haijalishi ni kujitoa kuhubiri Injili. Hivyo vitu vitakusaidia kuwa na ibada ya kweli ndani yako. Lakini cha tano na cha mwisho, jitahidi sana kuutunza utakatifu ndani yako. Nje ya utakatifu utakuwa na ibada ya kweli. Nami nikualike jioni ya leo, pasina kupoteza muda katika kipindi hiki. Inawezekana ni kweli uliona mambo mengi yameshindikana mbele zako. Inawezekana kweli uliona mambo mengi hayaendi mbele zako. Yamkini biashara zako zimekwama. Yamkini watoto unapeleka shuleni lakini hamna kitu kichwani, ni sifuri. Yamkini kila unachokifanya unaona hakiwi. Inawezekana ni kwa sababu hujampa Mungu ibada ya kweli akakupa kibali. Inawezekana kazini kwako upate kibali ni kwa sababu hujajitoa katika ibada ya kweli. Nami nikualike jioni ya leo, haijalishi hapo ambapo ulishindwa kumpa Mungu ibada ya kweli, haijalishi hapo ambapo ulifika wakati ukajisahau mbele za Mungu, haijalishi kwamba uliwahi kuanguka dhambini ndio maana kibali chako kikapotea. Jioni ya leo natamani tuingie katika maombi ya kurudishe katika ibada ya kweli mbele za Mungu. Natamani nikurudishe katika maombi. Natamani kwenda na wewe tukaombe. Mungu wetu ni wa rehema. Mungu wetu ni wa upendo. Anasema yeye akisamehe anasahau kabisa. Na anaposahau maana yake anakurudisha tena chini ya mkono wake. Maana hakuja kwa ajili ya wenye haki, bali amekuja mtafuta mmoja aliyepotea ili awe na uzima tena awe nao tele. Haleluya. Hebu simama mahali ulipo, iwe ni nyumbani kwako, iwe umekaa sebleni kwako, ama upo chumbani mwako, ama upo barabarani, ama umekaa mahali popote, iwe ni kazini sahihi, haijalishi mazingira uliokuwepo. Usimwangalie ndugu wala jamaa, usimwangalie jirani wala rafiki, bali hebu maanisha, fungua moyo wako, twende mbele za Mungu tukampe ibada ya kweli, tukashuke kwa maombi na kunyenyekea. Nami natamani kuomba na wewe jioni ya leo ama usiku, natamani kuomba na wewe katika kipindi hiki. Ninatamani mtu wa Mungu, hebu tuende kwenye maombi. Funika macho yako, tukamtazame Mungu na kumsihi Mungu ili apate kufungua Mlango wa moyo wa kumpa ibada ya kweli ndani yako. Mtakatifu Mungu mwenye mamlaka, ninakushukuru. Asante kwa wema na fadhili zako. Bwana, niseme nini kwako? Tazama watoto wako hawa, umeliweka neno hili ndani yangu Bwana, ili upate kusema nao usiku wa leo. Nami ninawasogeza mikononi mwako, nikiwemo na mimi mwenyewe mtumishi wako. Mungu, tunakusihi kwa unyenyekevu mno. Bwana, uturehemu mahali ambapo hatukuwa sawa sawa. Tunatamani kurudisha mahusiano mazuri na wewe. Tunatamani kutengeneza vizuri na wewe. Tunatamani Bwana kusimama katika njia yako. Maana kwa neno lako katika Zaburi ulisema wewe utatufundisha huku jicho lako likitutazama, ili tusitetereke tukaiacha njia tunayoiendea. Nasi tunatamani kukaa chini ya mkono wako. Tunatamani kuzidi kulindwa na mkono wako. Mungu, ninawasogeza watoto wako hawa. Bwana, fungua mioyo yao. Ondoa makunyanzi na mawaa, ondoa uchungu na chuki ndani yao. Nami nasimama kinyume na kila mpango wa adui, kila hila ambazo zimeachiliwa ndani yao, hila za magomvi, hila za uchungu, hila za shida mbalimbali, haijalishi makwazo waliowahi kukazwa. Maana wakati huu Bwana ni wakati wako wa kuwafungua, ni wakati wako wa kuwarejesha kondoo wako, ni wakati wa kutukumbatia tena. Mungu, tunakusihi mfalme wa amani, tunakuhitaji watoto wako usiku wa leo. Bwana, tembea nasi watoto wako, umbia moyo safi wenye kukuabudu wewe katika roho na kweli. Bwana, finyanga mioyo yetu, isiwe mioyo migumu, mioyo ya jiwe, bali tunatamani moyo wa nyama, moyo Bwana usio na makunyanzi wala mawaa, moyo ulio tayari kugeuka na kukutumikia wewe, moyo ulio tayari kunyenyekea na kushuka mbele zako. Ninakushukuru Mungu mwenye mamlaka, nikiomba na kuamini katika yote, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Na kila mwenye pumzi ambaye anafuatilia kipindi hiki, sema amina. Ubarikiwe sana.